Rudishwa kwa gear reverse. Mpaka negative zero na Kasongo.
Ni sawa.
Juzi tu tukitangaza kifo ya Raila hivi, ndio ilikuwa breaking news to the public domain. Hiyo morning asubuhi Ruto amesign bill 8.
Aliposikia Raila amekufa.
One ikiwa cyber crime, ile inaitwa Cyber Crime Act ambayo sasa ndio ameweka hapo pia aweze kucurtail hii freedom of speech.
TikTok saizi ingekuwa imefungwa na YouTube.
Amesema hivi, sasa hii social media zote kama wewe una criticize government ama ujaribu kama una criticize government, government iko na authority use State House through ya kina Itumbi, watakufungia account bila hata koti yenyewe kuingilia. Uniambie, hiyo ni kujipia autocratic power ya kurule watu na dictator venye anataka.
Sawa, hiyo tutadiscuss Tuesday. Mheshimiwa anataka kuuliza.
Na mnasema mko kwa democracy.
Now, I only feel right
Mheshimiwa, a question to him.
Eh?
kidogo tu. I only feel right
Mheshimiwa.
Ulio swali ndugu yangu.
in conjunction kidogo before ulize swali. I feel it's only right.
Yeah.
Kenya mbunge anaongea, it's true.
Yeah.
Yes, we'll discuss it on Tuesday. But tulisema hii bunge ni ya facts, si ndio?
Yes.
Good.
I feel it's only right that
Hizo vitu nane.
tuwasomee vitu zenye William Samoei Ruto alisign on the same day yenye Raila Amolo Odinga passed away.
Ruto amesign. Amesign.
So I want to start from ya kwanza. Haya, so tutaanza the bills.
Kidogo tu, kidogo tu.
Haya, yes, ni vizuri Haya, the bill signed in silence.
Bill signed in silence.
Hivyo hata nimeandikwa.
Yeah.
Number 1, Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill 2024.
2024.
National Land Commission Amendment Bill 2023.
Ya kunyakua mashamba.
Yes. Privatization Bill 2025.
Privatization bill ya kuuza parastatal kama Kenya Pipeline.
Wildlife Amendment Bill 2023.
Wanyama wote waenda kafunga Kasungoi.
Virtual Asset Service Providers Bill 2025. National Police Service Commission Amendment Bill 2024.
Service Commission. Hata hiyo siku.
Alafu kuna ingine Air Passenger Service Charge Amendment Bill 2025.
Air Passenger. Hiyo ni tax. Hiyo ni tax.
Amid national mourning, President William Ruto asserted to these 8 bills in one ceremony aimed at
In one ceremony.
One ceremony.
reforms in land. Aya, skiza, hivi ndo anasema aimed at reforms in land, security and economy, but timing raises questions.
Security. Yeah. Security and economy. Timing raises questions.
Now, tunataka tusome each and every single bill.
The timing was when?
Si ni vizuri tusome?
The time, wait a minute.
Yeah.
The timing was
Tusikize vile anasema.
Yeah.
when? Timing ilisainiwa saa ngapi?
Timing.
Asubuhi.
Timing ilisainiwa asubuhi.
Before kifo Raila ilikuwa declared.
After Raila kukufa.
Before kifo Raila ilikuwa declared.
Before kifo ya Raila ikuwa declared.
No, haikuwa lakini alikuwa anajua amekufa.
Aya.
Alikuwa ashajua obviously.
Aya, we are assuming that alikuwa amejua
Thank you. Yeah.
Was the timing nice?
amekufa.
No.
Aya, now ya kwanza ni the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill 2024.
Amesema nini hapo?
Inasema broadens when counts as online crimes, allowing the government to block or remove websites and apps that promote crime, terrorism, child abuse or cult activities.
Websites. That promote crime. Hiyo ni sawa. Ni sawa. Activities.
Using phone calls for scams, SIM swap fraud and fake online investment is criticized.
For scam. SIM swap fraud. The fake online investment is criminalized.
Is criminalized.
Yeah.
Fake online investment.
Sending messages that cause fear, violence or serious offense can be fined up to 20 million or just up to 10 years.
Violence or serious offense can be fined up to 20 million or jailed up to 10 years. Nasikia yote?
Sasa, haya, kuna the Land Amendment Bill 2024. It updates land ownership and registration rules to say anyone buying land must confirm the seller's identity through the digital land registry. Tafadhali wenye wanaongea nyuma, please.
Yeah.
Haya, it also allows land transactions to be done electronically to reduce fraud and fake titles. Haya, kuna the National Land Commission Amendment Bill 2023 allows the Land Commission to review past land allocations, manage compensation for those affected by government projects, and handle land dispute. It also requires all public land transactions to be published in the Kenya Gazette before they are registered. Haya, the
Okay.
Wildlife conservation.
wildlife conservation and management.
Hiyo ya minyama hata usisome.
Achana wanyama hiyo.
Hiyo wanyama.
Achana ya wanyama.
Haya, the Air Passenger Service Charge Bill, hiyo ni ya kucharge whatever whatever.
Makago.
The privatization bill, wacha niseme,
Privatization bill.
Hiyo ndio ya maana sasa.
will change how the government sells its shares in state-owned companies by removing parliament's approval in the process and giving the treasury full control owner which Companies can be sold and how the sales are done.
In state owned full control. Huyu ni badi of Can be sold and how the sales are done.
Hapa ndo tumeisha.
So the question is, hata before William Ruto atujibu,
Hapa ndo tumeisha.
Atauza mpaka Kengen.
wakiuza na loss, who are we supposed to crucify? Is it the parliament? Is it him? Ama tunaenda crucify treasury?
Yeye na treasury.
Yeye na treasury.
Good.
Kama iko sawa, tunaweza ruhusu. Lakini kitu yote ikiuzwa, we crucify him.
Wapi? Wapi?
No.
Hakuna.
Now the issue is one.
Sasa the question is, karibu kutoka kwa power.
The issue is one.
Utamtoa wapi?
Kitu itauzwa without your knowledge, without the parliament's knowledge,
Yeah. Without public participation?
How much?
without public participation,
How much?
Yeah.
To who?
and then
And why?
And why?
unasikia, let's say for example, mko kama airport, unasikia?
Airport.
Airport imeuzwa, nyinyi mnakuja mnatolewa hapo, wenye mnafanya hapo kazi, mnaambiwa leo mnaingia kazi, mnaambiwa simameni hapo kwa gate kwanza, kuna neno tunataka kuongea na nyinyi
Kuna new management.
Kuanzia leo nyinyi mko under this company.
kidogo. Mnaona wengine wanaingia, nyinyi mnatolewa, unasikia?
Already wako ndani, Wahindi wako ndani.
So hapo mnashindwa what is going on, unasimamishwa kazi abruptly.
Job.
Now, I don't want to discuss these things because
Okay. Sasa
No, nilikuwa na
tutadiscuss Tuesday.
kidogo tu speaker.
Yes.
swali, nilikuwa na swali.
Kidogo tu speaker. Hii maneno tulikuwa tumekubaliana. Tukiweka Raila chini on Tuesday tutaongea.
Yes.
No.
Si ndio?
So, there is this other bill. Tafadhali, wacha tulimalizie hizi bill so that we
Sawa, niko na swali kidogo kwa huyo amesema.
Yes.
Sasa mnasema venye Raila alienda pale, alienda kusaidia Wakenya, kutetea Wakenya. Na tumeona hizo bill zilisainiwa after amekufa. Do you think yeye alikuwa amechangia before akufe
Yes. Wacha nikwambie ndugu yangu.
Wacha mimi nimjibu, naomba
ama akuwa na benefit?
Wacha nimuambie kitu moja before mjibu na wewe.
nimjibu.
Yeah.
Yeah.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Yeah.
Raila kuna break mingi alikuwa ameweka hapo. Imagine for the first time president alisema saa hii hatuwezi kuwa na abduction. Raila akiwa hai. Ngoja saa hii mtaona vitu itaanza kuhappen.
Lakini let me tell you something, Mr.
Jibu hiyo swali.
Engineer.
Yes.
Sometimes mimi nasemanga ni vizuri tukue factual na tukue honest with each other. Raila ni ametoka kwa hii shida yote. Ameenda na akaturudisha kwa ile shida yenye alikuwa anasema alikuwa anapigania.
By the way, kuna ukweli hapo.
Sababu ya nini? Tamaa zake za pesa. Tusidanganyane. Kwa sababu gani?
Alikuwa ameongea mambo ya Adani.
Why am I saying this?
Order, order.
Mbona imesainiwa kama amekufa?
Sikiza, why am I saying this?
Mambo ya Adani kwa nini alikuwa ameongea juzi?
Listen keenly, my dear friends. Ukiangalia hizi
Alikubali vibaya
Aya, order, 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 order.
nani, nyamazeni ole bute.
Aya, order, order.
Order. Please.
Order. Mzae, tulia, tulia.
Sikizeni speaker, please. Mr. Speaker, mimi niko na uchungu sana. Kwa sababu hizi vitu ona Mr. Speaker ametusomea hapa, hizi bill zote zimekuwa zimepitishwa na Kasongo. Eh? Ni zile vitu Raila mwenyewe anasema amepigania. Raila alikuwa anapigania mambo ya mashamba. Unakumbuka wakati wa Kriegler Reports, si ndio? Mnakumbuka mambo ya Kriegler Reports?
Usishike mau, usishike mau,
Mambo ya Land Commission, eh? Mnakumbuka? Mnakumbuka mambo ya tusishike Mau? Mau Forest isifahamiwe kwa sababu is a national heritage, si ndio?
siguzwe.
Eh? Na water conservation area, si ndio? Na Raila alianza hiyo vita kutoka kitambo. Using all through Kriegler reports, sijui land recommendations, kuna vitu vingi ziliandikwa.
Lakini ukubali imesainiwa kama amekufa.
Haya, mpaka wa leo, sikiza. Saa hii mambo ni hizi zimeanza kuja hapa, mambo na kukatili even the freedom of speech, whereby sasa ako na uhuru wa kuuza mali yenu ya umma parastatals, kama juzi vile alikuwa anafahamia KPC, Kenya Pipeline. Sasa yeye anaweza uza na kuna kitu mtasema. Inaenda through treasury.
Takuja kushika
Imeuzwa.
Unaelewa?
kutoka hapa
Hii
Auze.
mpaka.
imeuzwa.
Sasa hii unaona ile airport atarudi aiuze sasa ile Adani mlikuwa mnakataa na kuna kitu mtafanya. Sasa anataka kupigia Adani simu vizuri. Yes. Waendelee na mradi kama kawa.
Okay,
Unaelewa?
Ah, kuna hiyo point alikuwa
kuna jambo
Aya,
anaputia
Sikiza, cha pili,
sawa.
ya tuanza.
cha tatu ujue, eh?
Malizia, malizia. Yes.
Sasa hii anauza hizi parastatals zenu pia, remember kwamba sauti zenu pia hamwezi toa. Zimefinywa. So where are we now?
Social media.
Tumerudi Moi era. Isaje sasa tumerudi Moi era.
Of course ni mtoto ya Moi.
Mahali Raila alianza kupigania vi. Na kama Raila ange join the same government, hatungekuwa kwa hii shida.
Eh? Student ya Moi.
So he is also part of the problem.
Aya.
now,
Hakuna pia hakuna kumpigia makofi hapa.
Thank you, thank you mwanabunge.
Siwezi.
Wacha for 1 minute.
Unajua ni okay.
Wanabunge we, wanabunge we.
Order, order.
Oi.
Okay, kwa wale wenye wanijui naitwa Nelson aka Anelka aka the Fighter.
Yeah.
Now, one thing I can say, it's this. Since the time then when Raila was with Moi, unasikia?
Yes.
Raila alikuwa ana fight sana kukua kwa power. That's the factual.